E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutokea 254, na rasmi Tanasha Donna Oketch bwana kaanza kuitumia Instagram yake, na kama tunavyofahamu ilikuwa ni tokea Julai 2023 mpaka jana ndo amekuja kuposti posti yake ya kwanza. Unaona bwana, kwa posti yake ya mwisho ni Julai 2023 ambako ametulia mpaka Mei 2024. So unaweza ukaimagine hapo karibia mwaka mzima Tanasha Donna Oketch hajaonekana Instagram. Kwa hivyo kama ambavyo aliweza pia kutuambia kupitia Snapchat yake kwamba akipona mdomo atatupostia picha kwenye akaunti yake Instagram, na ndicho alichokifanya Tanasha Donna Oketch. Kwamba tayari kile ambacho alikifanya kwenye mdomo wake kuweka zile lip fillers, unaweza ukaita ni surgery ya mdomo, ameweza kupona na kile ambacho alikiahidi kwamba ataposti Insta, na kweli ameposti Insta. Muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli, mdada amewaka amewakika. Alafu akaja akasema kwamba healed and happy, kwamba bwana amepona na sasa ni mtu mwenye furaha. Yeye akaja akasema welcome back. Yeye akaja akasema pia kwamba nini unajaribu kusema wewe? Sasa kwamba admini leo nimejua you are a man. Yeye akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba the queen is back. Kwa sababu kwamba gorgeous Donna, my baby. Kwa sababu kwamba yani katika WAKENYA wote anasema wewe ndo mzuri, simba wetu, kwamba wewe ndo mzuri hadi simba wetu akakuona. So yes, huyu akaja akasema endelea kujidanganya hivyo hivyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema welcome back princess. By the way huyu ni Kapinto. Tanasha akaja akamwekea emoji ya love. Kwa sababu kwamba sauti yako ina trend kwa movie fulani hivi za wa Nigeria. Anasema kwamba keep going my brother. Huyu akaja akasema afadhali umepona, Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu kwamba kama unamkubali tajiri Tanasha Donna Oketch like hapa. Huyu akaja akasema kwamba lakini Diamond Platnumz yako na shida kubwa sana ise. Kama aliwacha hii mali yote. Huyu akasema kwamba labda the shimo was not shimoing. Huyu akaja akasema Tanasha is mrembo sana. Lakini namuomba asimsikilize Zari Boss Lady, atampotosha na mafilas yake. So bana yake huyu hapa anasema Tanasha anapotoshwa, anapotezwa na Zari the Boss Lady endapo Tanasha ataendelea kumsikiliza Zari the Boss Lady. Huyu akaja akasema kwamba mbona kama ilikuwa hivyo hivyo. Maana yake huyu hapa anasema mdomo wa Tanasha mbona kama ulikuwa ni hivyo hivyo, kwa sababu kwamba Mbeya utawaweza jamani, kwa sababu kwamba muuza mashuka Mbeya kweli. Yakaja akasema unamsingizia bwana jamani, na yeye yupo anashangaa kama mimi. Victoria Kimani akaja akaweka emoji ya love, Tanasha akamwekea emoji ya kipepeo na kushukuru. Huyu akaja akasema welcome back my love. Tanasha Donna Oketch akaja akasema akamwekea emoji ya love. Naomi anaitwa Naomi Kavu akasema baby back baby. Tanasha akamwekea emoji ya love. Yakaja akasema Donna kasa kwamba kiukweli tunakupenda sana Tanasha Donna Oketch. Anasema kwamba yani wewe hapo ulipo tu ni mzuri kweli kweli, hakuna haja ya kufix chochote kwenye mwili wako, hautakiwi kuongeza wala kupunguza kitu kwenye mwili wake. Sasa kwamba Mungu amechukua muda wake kukuumba wewe, so rizika na kile na vile ambavyo Mungu amekuumba. Yakasema kwamba true kabisa, she is so beauty. Yakasema kwamba indeed, astaghfirullah. Anasema kwamba siharibu bwana. Yakasema kwamba kachonge na manyonyo pia. Yakaja akasema welcome back Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kwamba Donna umepona, aisee, afadhali aisee. Huyu akaja akasema pia kwamba aling'atwa na nyuki. Huyu akaja akasema ndio aling'atwa na nyuki. Huyu akasema kwamba baby. Huyu akaja akasema that girl welcome back. Akasema kwamba you have proved them wrong Tanasha Donna Oketch, you look so pretty. Akasema kwamba welcome back, kwa sababu kwamba I love this woman, hakuna chochote ambacho kinaweza kikamtikisa. Kwa sababu kwamba she always mind her own business. So huyu hapa anasema Tanasha Anampenda kwa sababu ni mwanamke ambaye hatikiswi na lolote na chochote. Welcome back Tanasha, I love this woman. Huyu akaja akasema welcome back Queen Jaba. Yasa kwamba your favorite is back, our favorite is back. Welcome back Tanasha Donna Oketch, tulikumisi sana, you are so beautiful as always. Yasa kwamba beautiful, yasa kwamba missed you baby. Tanasha Donna Oketch, a Porsche with no brakes, anasema no limits. Okay. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba you are so worth, akaweka emoji ya kucheka kwa sababu kwamba unga wa dona. Welcome back. Kwa sababu kwamba sasa yeye Simba alislim lips. Yeye Simba ali slim lips, wewe unaongeza lips. Sasa kwamba anyway, we love you mamake Nasibu Junior. I love you Tanasha Donna Oketch, my inspiration in my life as a woman. Sasa kwamba oh, Tanasha Donna Oketch, I love you so much. Sasa kwamba my future wife, I love you Tanasha. Huyu akaja akasema sijapenda kwa kweli. Kwa sasa kwamba they are permanent. Akaja akasema fillers are not permanent. Kwa sasa kwamba usikie uchungu for a temporary thing. Sasa kwamba huwa zinakaa miezi 12 mpaka miezi 18, then unaenda tena kuziweka. Yakasa kwamba inakuaga how much? Yakasa kwamba Black Chinese anaweza kujibu vizuri labda. Okay. Yakasa pia kwamba anasemaje? Hasa kwamba but headed from what? Huyu akaja akasema kwamba hujui vivi unataka jamani sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje Mama NJ, huyu akasema kwamba happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Huyu akasema kwamba it's not her birthday bwana. Huyu akaja akasema okay.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.